Yes, ni leo, jana, juzi na majuzi. Young Africans anaendelea tu kuonyesha ubabe mbele ya Simba Sports Club. Mechi ya nne mfululizo ya dabi anamfunga. Kubwa zaidi tunataka tujue, je, Young Africans eneo gani ni bora zaidi na eneo gani ambalo Simba anahitaji kujiimarisha, lakini kwa ujumla performance ya Young Africans ipo vipi? Je, unaweza ukasema kwa mpaka hapa ilipofika, je, ligi imeshaisha? Haya yote atayajibu Godlisten MURO. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini kabla hatujazungumza na Godlisten MURO, asante sana kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kwa namba ambayo unaiona hapo chini. Bwana Godlisten MURO, tumeiona Young Africans ya jana, ya juzi na ya majuzi imekuwa bora kwelikweli.
Naam. Yes. Mm. Yeah. Yes.
Ubora wao upo wapi Young Africans mpaka wamekuwa wakizinyanyasa timu zingine hususan Simba Sports Club ambaye amemfunga mara tatu mfululizo, mara nne mfululizo?
Yeah. Yes. Mara tatu uko sahihi kwa maana ya ligi kuu, ukijumlisha na ngao ya jamii inakuwa mara nne mfululizo.
Okay. Yeah.
Kwa maana mara ya mwisho kupoteza kwenye mchezo sio tu ndani ya dakika 90.
Yes.
Kwa maana hata kwenye mikwaju ya penalty ilikuwa ni pale Mkwakwani ambapo Ali Salim aliibuka shujaa wakati Simba akishinda ngao ya 23-24 dhidi ya Young Africans kwa penalties.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Sahihi.
Na alikuwa ni Gamondi huyu huyu dhidi ya Robertinho.
Yeah.
Lakini kutokea pale Gamondi ameinyanyasa dabi. Hiyo ndio unaweza ukazungumza kwa lugha rahisi.
Yes.
Mabao 7-2 msimu uliopita kwa maana ya aggregate.
Yes.
Msimu huu ngao 1-0, ligi 1-0. Probably umeshaongelea mabao 9 kati ya michezo minne.
9.
Maana yake amekuwa na uhakika wa kufunga walau mabao mawili na kuendelea katika mchezo wote wa dabi dhidi ya Simba ukiweka wastani ule.
Wastani, yes.
Yes, lakini amesharuhusu yeye takribani mabao mawili tu kwenye ile 5-1 na kwenye 2-1. Kwa hiyo mabao mawili katika michezo minne iliyopita anakupa wastani wa kuruhusu bao dhidi ya Simba kila baada ya mechi mbili ndo anaruhusu bao moja.
Yes.
Anakufikirisha kidogo. Kwa hiyo nafikiri amekuwa na vitu vingi.
Yeah.
Umeuliza swali, sababu inaweza ikawa ni nini ya kupelekea ubabe huu, lakini pia kwenye ligi kuu nini ambacho tunakiona ambacho kinaweza kuwa kinaleta tafsiri ya ubora wa Gamondi.
Yes. Yep.
Nafikiri tunasemaga siku zote timu ili iwe bora maeneo makubwa matatu ambayo huwaga yanazungumzwa. Kuna eneo ambalo linazungumzwa sana kwenye eneo la good administration, uongozi bora.
Yes. Yep.
Kuna eneo ambalo huwa linaguswa sana la good technical bench, unakuwa na benchi bora la ufundi, lakini quality players, unakuwa na wachezaji waliokuwa bora.
Yes. Yeah.
Nafikiri Gamondi wakati mwingine tunaweza tukasema walau amekuta mambo mawili mbele yake yako vizuri, eneo la uongozi na eneo la quality ya wachezaji.
Yes. Yeah.
Kocha yote akiwa bora na benchi yake ya ufundi likawa bora, akakutana na mazingira mawili yako vizuri, viongozi wanafanya kazi katika kiwango kizuri, wachezaji pia wanatumika katika kiwango kizuri na wako katika ubora.
Yes. Yeah.
Makocha wengi wanakuwa hawana kisingizio, lazima pull socks zake, avute socks kuweza kufikia katika ubora unaohitajika.
Yes.
Kwa hiyo kwanza amekutana na timu ambayo imekuwa na wachezaji wazuri. Namba mbili, kwa hiyo na yeye hata kwenye kuingiza maarifa imekuwa bora. Unakuwa na ma MVP wawili wa Ivory Coast ndani ya kikosi, Pacome na Aziz Ki.
Aziki, yes.
Una MVP aliyokuwa kwenye ligi yetu kwa maana ya Chama. Una daraja la Dube, una daraja la Mzize kwenye kikosi chako, una daraja la kina Aucho Diarra ambao back to back timu ya taifa ya Mali huwezi ukata kikosi chao bila kumuita yeye.
Yes.
Una kina Boka hawa ambao kwa performance aliyokuwa nayo unasema mbona kama Lomalisa ilikuwa ni kama vile tumedanganywa hivi. Yaani Boka ni zaidi hata yule Lomalisa ambaye tuliona alikuwa bora, na wengi ambao walishtuka kwamba anaondoka vipi Lomalisa wanapata majibu kwa nini.
Lomalisa. Sahihi. Yes. Yeah.
Yao Kouassi daraja lake la fahamika, sio?
Yes.
Kwa hiyo ni result ya kikosi chake kimekuwa bora, na bahati nzuri kwake ameweza kubalance vitu vingi.
Okay.
Kama msimu uliopita ndo timu iliyokuwa imeongoza kwa kufunga mabao mengi 71, ndio timu iliyokuwa imeruhusu mabao machache 14.
Yes. Yeah.
Unaona balance ikitokea kwa timu ambayo inafunga zaidi ya wapinzani wote 15 ndani ya ligi waliobakia ukimtoa yeye, na inazuia zaidi ya wapinzani wote 15 waliobakia ukimtoa yeye, brother, unapata definition ya maana ya timu bora.
Ndio. Yes. Sahihi.
That's number one.
Yes.
Lakini namba mbili, Unaongelea misimamo yake ndani ya kikosi. Unajua unaweza ukawa na daraja la kina Aziz Ki, kina Pacome, kina Chama, ukawa compile wote kina Diarra, kina Aucho.
Ndio. Yes.
Lakini players wana ego, wachezaji wengi wana ego. Yaani ego ni ile hali ya kujisikia, kujivuna. Mimi ni Katala, unajua eh?
Yes.
Mimi ni Chama, mimi ni Aucho. Sasa kama ukutani na kocha mjeuri, nikiongelea mjeuri hapa namaanisha ambaye anaweza kuwa na guts, zile misuli za kukuambia okay, wewe una performance kubwa, lakini sikutaki kwenye mechi hii, nitakutaka mechi ijayo.
Yeah. Ndio.
Tulizungumza hapa wakati nataja vikosi vyangu kabla ya mchezo wa leo siku ya jana, nikamwambia piga ua garagaza, mechi ya leo Chama anaanzia nje, Pacome anaanza kwenye mchezo.
Yes. Yep. Yes.
Why? Ni mwalimu ambaye anakuonyesha makucha yake dhidi ya player yeyote ndani ya kikosi.
Yes.
Kwa hiyo yeyote lazima ataweza kuwajibika kwa sababu yuko ndani ya kocha ambaye anasimamia maamuzi kwa 100%.
Yeah.
Ndio maana unaona unaupata ubora wa kila mchezaji ndani ya Yanga. Ukimgusa Diarra unaona uwajibikaji wa 100%. Ukimgusa Aucho unafikiri ndio kwanza anaanza soka, kumbe anaelekea mwishoni mwa soka lake. Ukimgusa Azizi unajiuliza ndio huyu anayeanza Burkina Faso, ndio huyu anayezungumzwa Afrika nzima. Lakini anavyowajibika mbele ya coach Chama huyo anakuja ilikuwa like mbona kama ndo umri umesogea.
Yes.
Lakini mtazame anavyowajibika mbele ya Gamondi, it's like Gamondi ni aina ya wale watu wanakudai kila siku kwamba we Katalambula, kiwango chako unachokijua ni 70%, kila siku unalipa 50, sitaki, njoo kwenye 70, utakwenda kujitafuta.
Yes. Yes.
Namba mbili, utaheshimu kwamba huyu anaweza kuni evaluate, anaweza kunifanyia assessment, anaweza kunifanyia tathmini.
Yep.
Hakuna kitu kizuri kama kukaa chini ya kiongozi ama boss ambaye anaweza kukupa tathmini kwamba hapa sio level yako, nataka level hii. Maana siku zote utakuwa unajiona ni mtu wa kujifunza. Kwa hiyo hicho Gamondi amekiwin kwa saikolojia aliyokuwa nayo na mentality yake ya kutaka kushinda mchezo baada ya mchezo.
Yes.
Msimu huu utatazama tayari wameshakwenda mchezo huu wa tano, wameshinda michezo yote mitano, 100%, pointi 15 hizo mzee.
Yes. Yes.
Mabao 9 wameshafunga so far, hawajaruhusu bao kufungwa hata.
Moja.
Msimu uliopita ndo walimaliza kama defensive team bora ya msimu, bao 14 walizoruhusu.
Yes.
Ya pili ilikuwa Coastal Union bao 19. Lakini imagine msimu huu mpaka sasa hivi raundi ya tano hizo unaongelea ni karibia dakika 450 za kuchezea uwanjani.
Ndio.
Timu haijaruhusu hata bao. Brother, lazima ifike a time, sio useme wapinzani hawakuwa bora. Yes, quality zinaweza kuwa zinapishana, lakini hawafikiwi kwenye lango lao.
Wanafikiwa?
Nafasi hazitengenezwi na wapinzani, lakini wana ufanisi mkubwa wa matukio makubwa mawili ndani ya kiwanja.
Zinatengenezwa. Sahihi.
Football ina maboksi mawili tu mzee, la kwako unalolilinda, la mpinzani unalolishambulia.
Ndio. Yes.
Kama mtu anafanya matukio bora kwa msimu huo katika wakati husika, just raise your hand, nyosha mikono kwamba anafanya katika ubora. Msimu huu kitu kilichopungua ni ufungaji wa mabao. Msimu uliopita nafikiri mpaka mechi ya tatu walikuwa na mabao karibia 11.
Okay.
Leo hii ni mechi ya tano.
Zimepigwa tano za kutosha.
Yes, unakumbuka zile 5-5. Ilikuwa 5 ya JKT, ilikuwa 5 ya KMC kama unakumbuka vizuri.
Tano, tano, tano. Yes. Sahihi kabisa.
Lakini unakuja kugundua msimu huu ndo kwanza mechi ya tano mabao 9. The best ndio Gamondi anakuja kuzungumza.
Yes.
Issue sio unafunga mabao mangapi na win point kwa kiasi gani katika kila muda wa mchezo.
Sahihi.
Hicho ndicho ambacho naweza kuzungumza kuhusu Young Africans. Kwa hiyo achana na maingizo ya kina Chama, Duke Abuya, sijui Andambwile, sijui Boka, sijui Dube. Lakini timu iliyokuwepo pia yenyewe inawajibika kwa kiwango gani ndani ya mchezo. Wachezaji ambao wameanza leo mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports, nikikwambia ni maingizo makubwa mawili tu ndani ya kikosi kutoka kile ambacho kilicheza na Young Africans na Simba Sports msimu uliopita, kwa sababu ni Dube alianza juu na Shadrack Boka alianza upande wa Lomalisa.
Msimu uliopita, yes. Boka. Yes.
Waliobaki wote walihusika kwenye mabao 5-1 kama unakumbuka vema, Musonda alikuwemo na kadhalika, si ndio?
Yeah. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wakina Mzize, Pacome, Max na Azizi walianza.
Yeah.
Kwa hiyo bado utasema daraja lao limewabakisha pale walipo. Yaani wao wamekuwa na daraja zuri ambao wamelimaintain, wakati Simba Sports wanasuka kikosi, waliteseka wakati na kikosi kile ambacho kilikuwa kinaonekana kimemaliza muda wake, kimechoka.
Okay. Yes.
Lakini pia katika hiki kikosi kipya kilichobadilika ni walao unaona ile commitment ya kiwanja ndani ya I mean commitment ndani ya kiwanja kwa Simba Sports, kwa maana ya namna ambavyo walikuwa na battle toe to toe, mguu kwa mguu dhidi ya Yanga.
Ndani ya kiwanja, yes. Yeah.
Wamecheza katika game nzuri sana, lakini unakutana na timu ambayo mpaka dakika ya 90 bado wanaamini wanaweza kufanya kitu, inakuhitaji uwe na energy ya ziada mzee.
Yes. Bana, hao ndio Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, wamekuwa bora kweli kweli kwenye dabi Tatu za ligi zote wamepata ushindi na ile moja ya ngao ya jamii pia wamepata ushindi. Godlisten MURO amezungumza vyema kweli kweli, ni eneo gani ambalo Young Africans wamekuwa bora? Je, ligi imekwisha? Unaweza tukasema ligi imekwisha?
Hapana. Gamondi na Fadu wamezungumza vizuri sana.
Yes.
Gamondi anasema ndio kwanza mechi ya 5. Kuna mechi 25 mbele.
Okay. Ndio.
Kwa Fadu ndio mechi ya 6.
Ndio.
Kuna mechi 24 mbele. Ni nyingi mno.
Yes.
Hatumaanishi kwamba hizi timu zitapoteza ama hazitapoteza huko mbele ya safari, lakini ni race, ni riadha ya muda mrefu sana.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nani anaweza kutunza umakini, nishati yake, uwajibikaji, mentality ndani ya msimu, huyo ndo atabakia kuwa na elements nzuri. Lakini alichokianzisha Yanga msimu huu kinakupa sifa zote za bingwa mtetezi ambaye anatamani tena kuwa bingwa, kwa sababu kuna wakati tunasema anapata ile tunasema ugly victory, yani unapata ushindi kwa njia ya kucheza ugly game.
Yes. Yes.
Mechi inaweza hata mbovu upande wako, lakini pointi tatu zikawa upande wako.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes ndicho ambacho wakati mwingine kina Mourinho walikuwa wanajivunia nacho, Simeone amewahi kujivunia nacho, kina Antonio Conte.
Yes. Yeah. Antonio Conte. Yeah.
Unasema nikiitazama timu naona ni kama vurugu mechi ya watu sokoni katika kuchuuza bidhaa, lakini jua likizama naona pesa ziko mifukoni mwa watu.
Yes.
Sasa zile pesa ndio zile pointi tatu. Vurugu mechi ya sokoni ndio timu ambayo unaona haikuwa na mechi nzuri, lakini taswira yake imeondoka na pointi tatu. 100% win katika michezo mitano mzee. 5 juu ya 30 ni 1 ya 6 ukirahisisha.
Yes.
Kwa 1 ya 6 ya msimu huu ishapigwa. Hawa wajomba hawajapoteza mechi, hawajapoteza pointi yoyote.
Yeah.
Elementi zao zinakuwa bora. Lakini kwa Simba, Fadu amegusa kitu kimoja ambacho labda watu wa Simba wanaweza wakapaswa kukifahamu. Aliongea neno, akagusa neno transfer window. Aliposema tu transfer window, niliona kuna vitu vina click, kwa maana dirisha la usajili ni kwamba unaona bado kuna material anazihitaji.
La usajili. Okay.
Unaona alikuja akasema anahitaji striker, Ateba akashuka.
Akashuka.
Unaona kinachoendelea kwa Ateba, one of the best.
Yes. Sahihi.
Uliona juzi kati kelele kelele, Mpanzu kashuka.
Mpanzu akashuka. Yeah.
Ataanza kutumika kwenye hatua ya makundi ya shirikisho.
Yes.
Kwenye ligi kuu nafikiri ni mpaka dirisha dogo.
Sahihi.
Kwa hiyo unaona kuna kila sehemu anaanza kutiki. End of the time kuna bomu analiandaa zuri sana pia Fadlu Davids.
Okay, tuendelee kula mtoli, nyama zipo chini. Nani atakuwa bingwa wa NBC Premier League? Bado mechi zipo nyingi, tunasubiria na tuone, je, ni Young Africans ama je, ni nani mwingine ambaye ataweza kumvua ubingwa wa Young Africans? Tulikuwa tukipewa nguvu na Mabati Quality, mabingwa wa kutengeneza mabati yenye quality ya hali ya juu kabisa. Si mabati tu, bali wao wana ofa nyingi ambazo wanakupatia wewe mteja ambaye utaenda kununua mabati katika kiwanda chao Mabati Quality. Chukua namba ya simu ambayo Brian James anaipitisha hapo. Tulikuwa na Godlisten MURO. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Brian James ndiye fundi mitambo wa leo. Bye bye.